Ni hoja ngapi ambazo mmezipeleka mahakamani?
Tumepeleka karibu hoja 8 9. Zote tunahoji. Kwanza tunahoji ukiukwaji wa sheria na katiba, tunahoji kutokushirikishwa wananchi, tunahoji mkataba kufichwa kwa kipindi chote, kwa sababu sio mkataba wa dharura. Waziri Mbarawa na katibu mkuu wake waliuficha wizarani kwao. Tunahoji watu kuchukua rasilimali za nchi na kuiondoa sovereignty ya nchi au ile uhaki wa nchi kujisimamia, kufanya maamuzi yake kama taifa huru. Mpaka sasa na kulisubject taifa la Tanzania kupitia rasilimali za Tanganyika kwa kampuni ka Dubai, kwa sababu eti kana hela. Kwa hiyo saa hizi sovereignty yetu inanunuliwa kama kitumbua. Hii ndio akili ya CCM, yani sovereignty ya nchi wanaiuza kama kitumbua. Sovereignty ndiyo thamani kubwa na pekee ambayo kitu chochote chenye utu wa kisheria hakiwezi kuiuza. Jambo lingine, tunalalamikia exclusivity katika ule mkataba, kwamba ule huwezi kuchukua rasilimali za nchi afu useme exclusive, exclusive against whom? Yani upekee kwenye mali yetu unataka ufanye nayo nini? Who are you by the way? Kwani tukiacha hiyo bandari ibaki hivyo hivyo tuna shida gani? Kuna muujiza gani utafanyika? Huo tunadanganya. Watu, oh, sijui tutafilisika, sijui tuache ujinga bwana. Kila kitu hapa kiko kwenye mikono ya wageni. We never learned. Na tunataka kuendelea kufanya hivyo. Hapana, hilo hatutakubali. Kwa hiyo tumeenda mahakamani, hatutakubali.
Katika hoja zenu mnataka mahakama ifanye nini?
Kwanza ibatilishe kila kitu kilichofanyika na kuamuru mchakato uanze upya. Hiyo ndio kwa ufupi. Mambo yaanze upya. Na hakuna mtu atakayepata exclusive right, wala hakuna mgeni atakayemiliki ardhi, wala hakuna mgeni atakayetaka kupata pande la ardhi alafu alipiwe na serikali ya Tanzania. Hakuna itakayotokea. Unataka ni umiliki kwa njia ya uwekezaji, utalipa wewe kwa hela zako kwa faida unazopata kupata fidia. Kwani faida yako hiyo ni ya kugawana, ni ya Watanganyika? Kwa kuna mambo mengi ya kuzungumza, na sio hilo tu, lazima tuzungumze hicho kipato kitatumikaje, kwa sababu kuna kipato kinapatikana huku, yule DP World anapata kiasi gani, Tanganyika inapata kiasi gani, ili hicho kianza kugawanywa tena kwenda Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tayari wana bandari zao. Kwa lazima tujue kitatumikaje, yani lazima tuwe wazi. Ndio maana tunasema tunataka mjadala wa wazi. Ile ni rasilimali yetu ya asili ambayo Mungu alitupa sisi by virtue of being Tanganyikans. Ile haikuletwa na CCM au busara za sijui za mwenyekiti. Mungu alisema hii ni zawadi kwa watoto wangu walioko Tanganyika. Nilimwambia mtu mmoja, kulikuwa na Naboti aliishi miaka 3000 huko karibu. Alikataa kuuza shamba la urithi kwa Ahabu, akawa tayari kufa. Kumbuka Ahabu alikuwa anampa a fair and prompt compensation, lakini Ahabu alisema siwezi. Naboti alisema siwezi kuuza shamba langu la urithi. Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu ambavyo ni identification yako. Kwa hiyo Watanzania wawe macho na watu waliohongwa ili kupotosha, watu waliohonga ili kuhongwa ili kulaghai umma, watu wanaotumia elimu yao kushawishi Watanzania na kuwadanganya kwamba mkataba huu ni mzuri, mkataba huu ni mbaya. Kwa hiyo tuna haki ya kuupinga, na kwenda mahakamani ni njia mojawapo. Tutakwenda njia ya pili, hilo wajue. Hii ni njia ya nguvu ya umma. Tutakwenda na tutakapotoka majumbani kwetu kuingia barabarani hakuna atakayeturudisha tena, kwa sababu njia zote za kistaarabu tumewaonya kabla, wanacheza na maneno. Tumewashauri, wanacheza na maneno. Tunakwenda mahakamani, ni njia mojawapo, lakini waelewe tuna njia ya pili. Tutawapa taarifa na hatutaruhusu mtu yeyote atuzuie kutekeleza njia hii, na wala hakuna atakayekaa nyuma. Tutakaa mbele, tutawaongoza Watanzania kulinda rasilimali za nchi.
Watanzania wengi wana hamu sana kusikiliza kesi hii. Watarajie kwamba itaweza kutajwa kuanza kutajwa lini?
Kesi hii inaanza kutajwa tarehe 3 Mwezi wa 7. Kwa hiyo niombe Watanzania waunge mkono wale wenzao wanaowakilisha. Huwezi kufika, ona namna unavyoweza kuchangia gharama mbalimbali zinazohusiana na hii. Fika, sikiliza, toa ushauri. Kuna watu wenye expertise mbalimbali, watu wamebobea kwenye engo mbalimbali. Sio kwamba sisi kwa sababu tunafungua labda sisi ndo tunajua, kama wale walivyokuwa wakipitishwa wakiamini wanajua kila kitu. Sisi hatujui chochote, ila tunajua haki yetu kwamba tuna haki fulani na fulani na fulani zimekiukwa. Kwa hiyo tunataka kuzijengea hoja mahakamani. Kwa hiyo tunakaribisha, mikono yetu iko wazi kwa mtu yoyote anayefikiri anaweza akasapoti kwenye jambo na engo yoyote, ajisikie huru kabisa kuja kushirikiana nasi, kwa sababu hii sio kesi ya mtu, ni kesi ya Watanganyika.
Ni mahakama gani na itakuwa wapi?
Itakuwa Mahakama Kuu Mbeya, na kwa wale wenyeji wa Mbeya wanafahamu ilipo Mahakama Kuu. Ni kesi ya wazi, ni kesi ya umma, is not in camera. Kwa hiyo wote mnaruhusiwa kufika ili muweze kupata kusikia na kuona maendeleo ya kesi yenu. Hata vyombo vya habari mufike ili kuwahabarisha Watanzania.